Kwa hiyo wokovu wetu ni secure, umelindwa, umethibitishwa, hakuna mahali utavunjika, haukuwekwa juu ya mabega ya watu. Nisikia mtu mmoja akisema, akimnukuu mwingine akisema, mchungaji amesema waheshimuni sana wachungaji, maana mchungaji akisema huendi mbinguni huendi. Kweli waheshimuni wachungaji, lakini mchungaji hana ufunguo wa kukupeleka mbinguni. Ni wa muhimu, lakini huwezi kusema eti akisema niambie ni kweli. Nikisema wewe usiende mbinguni, utaenda? Wewe unaishi maisha yako matakatifu na mpenda Mungu, alafu sema wewe na wewe na wewe na wewe, mimi nimesema uende mbinguni, Mungu atasikia? No, wokovu wetu haukuwekwa juu ya mchungaji au mtume au nabii au nani. Thank God kuna mtu anaitwa kuhani mkuu Yesu. Yeye ana uwezo wa kutubeba mpaka mwisho, mpaka tukafika. Tunaye kuhani mkuu wa namna hii. Namna gani? Mtakatifu, asiye mkosaji, aliyekamilika kabisa hata milele, ambaye hana haja ya dhabihu ya dhambi zake. Na dhabihu aliyoitoa aliitoa si kwa ajili yake, ni kwa ajili yetu. Na dhabihu moja hiyo, moja tu, idumuyo hata milele. Geukie jirani yako mwambie, huyu anatutosha. Ya, huyu anatutosha kabisa. Usiweke macho kwa watu, weka macho kwa Yesu. Na huduma zote zina pointi kwa nani? Ndizo huduma za kweli za kutoka mbinguni. Hazipeleki kidole kwao, wanapeleka kidole kwa Yesu. Maana wahubiri wote waitwe majina yoyote, kimsingi na wao ni waamini. Wao ni vyombo vya Mungu kama wengine wowote. Wamepewa neema ya kutumika kujenga juu ya msingi uliokwisha kuwekwa. Bwana Yesu apewe sifa nyingi.